Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii especially kule Twitter, utakuwa unagundua kwamba kuna vitu vinaendelea baina ya matajiri wawili duniani. Hapa namzungumzia Elon Musk ambaye yeye ni mmiliki wa mtandao wa Twitter pamoja na kampuni ya Tesla. Hii ni kampuni ambayo inazalisha yale magari ambayo yanatumia umeme, lakini pia yanaweza ama yana uwezo wa kuweza kujiendesha yenyewe bila kuwa na dereva. Lakini pia mmiliki wa kampuni ya mitandao ya Meta, hapa namzungumzia Bwana Mark Zuckerberg ambaye yeye ni mmiliki wa mtandao wa Facebook, WhatsApp pamoja na Instagram. Sasa hawa watu wawili wamekuwa wakibishana sana kwa maneno, lakini pia wamekuwa wakipambana kupitia tweet mbalimbali, especially mtu kama Elon Musk amekuwa akiongea sana. Huyu Mark Zuckerberg ni kama yeye amepoa hivi. Sasa siku ya jana ameibua tena trending nyingine baada ya kuingia kwenye mtandao wa Elon Musk ambao ni Twitter, ambao yeye alikuwa haitumii muda mrefu sana. Sasa ameingia siku ya jana na ameweza kutweet baada ya miaka 11, yani kutokea 2012 Mark Zuckerberg ndo ametweet siku ya jana kwa kuandika, kwa kuposti hii picha ambayo ni inaonyesha hawa superhero Spider-Man wawili wakinyosheana vidole, yani kwamba ni kama wanatishiana fulani hivi. Kumbuka kwamba Elon Musk alisema anataka pambano na huyu mshikaji, yani waingie kwenye ulingo alafu waonyeshane ubabe, nani ni nani, yani nani ni mkali zaidi. Sasa hii tweet ya Mark Zuckerberg ni imewafanya watu wengi waamini kwamba yawezekana labda kweli wana mpango ama beef lao ni la serious, mpaka jamaa ameamua kutweet baada ya miaka 11 na ametweet kwenye mtandao wa Elon Musk ambao ni Twitter. Labda angeandika kwenye Instagram yake na vitu kama hivyo, lakini ameenda huko huko ambapo ni zao la Mnyamwezi Elon Musk. Sasa nakuachia wewe pia hapo, kati ya watu wawili Elon Musk na Mark Zuckerberg, unamkubali nani zaidi, na unadhani hawa wakiandaliwa pambano nani anaweza kaibuka mshindi ukiwaangalia tu mionekano yao? Dondosha hapo comment yako chini. Mimi naitwa Papi wa Moto kabisa. Hakikisha umelike, umecomment na kusubscribe Bongo Plus TV.